Karibu kwa Shamba Shape Up.
Tumesafiri kote ndani ya Afrika Mashariki kutafuta wakulima wenye juhudi na bidii
Tunataka kuwasherehekea wakati huo huo tukiwapa maarifa wanayohitaji.
ili waweze kuendana na kufanya mashamba yao yazalishe zaidi hata kukiwa na mabadiliko ya hali ya hewa na tabia nchi.
Tunataka kuwasaidia wapate mavuno bora na kuongeza kipato chao.
Tutakutana na jamii na kuingia kwenye majiko yao ili kuchunguza namna ya kupika kwa njia ya usafi, haraka, nafuu. Wakati huo huo tukiongeza virutubisho lishe kwa familia.
Tutaona jinsi gani wakulima kutoka ukanda huu wanavyoweza kunufaika na ushauri wa wataalamu wetu.
Wakati huo huo tunajifunza kutoka kwa kila mmoja wetu kwa njia mbalimbali
Ungana nasi katika hizi safari na shiriki kwenye uzoefu wa wakulima wakati wanapoboresha mashamba yao.
kwenye Shamba Shape Up Safari. Karibu.
Kwa Shamba Shape Up
Leo tuko Bungoma na tunataka kufurahia nanyi mandhari yanayopendeza.
na Buyole Falls,
Sisi na tutakaa sana kwa sababu tuko njiani kukutana naye mkulima shupavu.
ambaye pia ana hamu kukutana nawe.
Aha, nyinyi basi furahieni maporomoko ya Nabuyole.
Ngoma ilipata jina kutokana na ngoma. Ingoma, chombo maarufu katika eneo hili.
Leo tunapiga ngoma kwa ajili ya Zaina Eunice Atieno, mama wa watoto watano na anamiliki ekari 4 za shamba.
Zaina anapanda mboga maridadi sana na ndiyo furaha yake.
Ana ndizi pia zina muonekano mzuri.
Na mazao ya malisho yamepandwa kwa ajili ya ng'ombe wake wawili wa Friesian ambao hivi karibuni walipata ndama wawili.
Tony, wazuri sana.
Ninapenda ukulima sana kwa sababu nafanya kama niko nyumbani, naweza tunza watoto, naweza tunza vitu zangu za nyumbani kama niko shambani. Naipenda.
Zaina anafanya vema, lakini kama tunavyojua, kila wakati kuna kitu tunachoweza kuboresha.
Hivyo hebu twende na kukutana naye. Zaina, habari yako?
Naam, mzuri sana, karibu.
Sisi tumewasili.
Karibuni,
Asanti sana.
Tumefurahi sana kufika hapa na naona uko na shughuli nyingi hapa na mboga mboga zako.
nimewafurahia. Asante. Yes, niko najaribu kupalilia, naangalia wadudu wanawakula.
Hii ni kumaanisha kwamba wewe wapenda sana kupika sukuma wiki.
Napenda kupika sukuma wiki sana pamoja na familia yangu.
Upika na mbinu gani?
Napika kwa kuni na naipikia.
Sasa wakati unapika wahisi vipi?
Moshi moshi tele. Nakohoa, kifua inaniuma, watoto wote wanakohoa kwa nyumba.
Tumekuja na wataalamu ambao watajaribu vyovyote vile wanavyoweza kuweza kuona kama wataweza kukusaidia.
Karibu. Karibu. Nimefurahi.
Tutaonana baadaye.
Tutaonana baadaye.
Haya, asante.
Haya, sawa Zaina. Haya.
Haya. Nilifurahia sana kuona watu wa Shamba Shape Up sababu watanisomesha masomo zaidi kuhusu ukulima.
Ni Asif, kijana wake Zaina, anawashughulikia ng'ombe. Na kwa kuzaliwa hao ndama wawili wazuri, huu ni wakati mzuri kumsaidia kuongeza upatikanaji wa maziwa, kwani miezi mitatu ya mwanzo ya uhai wa ndama ni muhimu sana. Hivyo, Sirwel Ochako Chanchima kutoka CKL Africa amekuja kutupatia ushauri. Kazi yake ya kwanza ni kukagua banda la ng'ombe.
Bwana Asif, hii tunastahili kutengeneza kwa sababu ikikaa hivi inaweza leta shida kwa ng'ombe.
Naam. Ndio. Ndio.
Nateremka ikitoka kabisa.
Ndio.
Tuendelee
Hapa ndio pahali ng'ombe zinapumzikia.
Ndio.
kabisa.
Hapa hii sehemu iko na space kubwa sana, kwa sababu usiku kuna kuanga ile baridi ya kupiga, ikipiga na ifikie ng'ombe inaweza sababisha magonjwa.
Ndio. Kabisa.
Lakini pia ukiangalia hapa chini mahali ng'ombe inalala, si ukiangalia hii mahali ni ngumu sana.
Ndio. Ndio.
Ng'ombe haina utulivu ikisaingia hapo kama inataka kupumzika. Ng'ombe ikitulia, hata ukitisa kupatia maziwa itafanya nini? Itakuongezea.
Inakupatia mingi sana. Haya basi tuendeleeni.
Sawa sawa.
Kisha Ochako ameona sehemu nzuri ya kujenga banda kwa ajili ya ndama.
Hii sehemu ni mzuri.
Kwa nini?
Sababu ya kwanza, Iko karibu na mkulima. Akija kuona hizi ng'ombe zingine pia anaweza kujulia hali ya ndama ziko namna gani.
Ndio.
Sasa kitu tunastahili kufanya, tutafute mbao tuweze kuinusa ifike mahali kama hapa, alafu hii sehemu yote ifungwe mzuri, upepo isiingie ndani.
Ndio.
Kinyesi kienda chini, mkojo ikienda chini, inaweza ingia hapo kwa hiyo drainage iteremshe kwa shimo.
Karis anavyoendelea kufanya kazi kwenye banda la ndama na marekebisho mengine, nataka kujua namna malisho pia ni muhimu katika ukuaji wa utumbo wa chakula wa ng'ombe na jinsi inavyosaidia kupata ng'ombe anayezalisha maziwa mengi.
He, Asif.
Ndio.
Yaani hawa ndio ndama wetu.
Ndio, hao ndio ndama.
Wanatoshanaje hawa?
Huyu ana siku 21, alafu huyu ana siku 23.
21.
Ndama akisasaliwa asivu ile masiku ya kwanza 5, yale maziwa yake ya kwanza, na wacha ndama apate ya
Ndio. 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 Ya
Ya kutosha.
kutosha, kwa sababu hiyo maziwa inakuanga na kinga fulani ambayo inapatia ndama
kutosha kabisa. Ndio. Ndio. Gonjwa.
Kupigana na magonjwa.
kustahimili na kupigana na magonjwa. Na hii maziwa atakuwa napewa kama ni kidogo, iwe ni lita 2 asubuhi, lita 2 jioni.
Ndio. Ndio.
Hiyo yote inakuwa lita 4 kwa siku moja.
Lita 4 kwa siku, ndio.
Sasa kama kwa wewe hapa wanastahili kupata lita 8 kwa
Lita 8.
Lita 8 kwa siku moja.
siku moja. Ikifika kama naelekea siku 28, unaanza kumtanguliza vitu kidogo kidogo, kama hii nyasi inamsaidia rumen inaanza kujitengeneza.
Ndio. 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 Ndio.
Ukiendelea hivyo hivyo, hii Diamond V inasaidia kutengeneza ile tumbo ya kwanza.
Ndio. Ndio.
Pia tunataka huyu ndama kuwe strong.
Nguvu.
Kwa hivyo tunastahili kutumia chumvi ambaye inaitwa Maclik Mineral Brick.
Ndio. Maklik.
Unastahili kuacha ndama arambe chumvi mpaka imtoshe.
Lambe.
Ndio maana tunasema aweze kuwekewa kwa ile nyumba yake mahali anaweza ifikia kwa urahisi.
Nyumba yake. Ndio.
Sababu ni kwamba imebeba yale madini ambayo inatengeneza mifupa na inaweza mpatia ndama aweze kuwa na nguvu.
Mfupa. Nguvu. Ndio.
Pia akiendelea kuramba hii, tumesema tunataka tumtengeneze nyama, kwa sababu nyama inatengenezwa na chakula ambayo inaitwa proteins.
Ndio. Ndio.
Kupakura inasaidia ndama kujenga mwili.
Kwa ufupi, anachokula ndama miezi 3 ya mwanzo. Siku ya kwanza anapewa maziwa ya mama ya kwanza, kolostramu, kujenga kinga. Siku ya pili, badili kolostramu na lita 4 za maziwa ya kawaida au kilishio mbadala wa maziwa kama vile Trillic. Siku ya 5, lisha vijidonge, yani pellets, ujazo wa mkono kwa siku, ukiongeza taratibu. Anza na Diamond V kwa ajili ya ukuaji haraka wa utumbo wa chakula. Siku ya 7, ongeza malisho ya majani makavu yaliyokatwakatwa kama vile nepia, jiwe la Maclik kusaidia ukuaji wa mifupa na kupakula kusaidia ukuaji wa misuli.
Hizi miezi 3 ni kama foundation. Hiyo msingi ndio tunataka uweze kuweka kwa ndama zako kulingana na mafundisho ya leo, na utaona baadaye hizo ng'ombe hazitakusumbua, hata maziwa zinaweza kukupatia ya kutosha.
Ndio. Ndio. Matokeo.
Kweli kabisa.
Sasa wakati Karis anaendelea kujenga banda la ng'ombe, Tony atajua kuhusu namna ya kutengeneza malisho mazuri ili kwamba ng'ombe wako atoe maziwa mengi.
Kweli kabisa. Nimeamua kumwomba Daktari David Miano kutoka KALRO kutupa ushauri. KALRO inafanya kazi pamoja na International Center for Tropical Agriculture CIAT kuwashauri wakulima kuhusu lishe. Nilikutana na Daktari Miano alipokuwa akitoa hotuba yake muhimu kuhusu upangaji wa lishe ya mifugo na bajeti yake au forage planning and budgeting. Kwa kulenga kuongeza uzalishaji wa maziwa, anawaambia wakulima umuhimu wa makadirio au bajeti ya malisho ili kwamba ng'ombe wako muda wote wawe na chakula cha kutosha mwaka mzima, wakati pia unahakikisha chakula kina virutubisho vingi. Bahati leo hana darasa, hivyo ataenda kumwelezea Zaina yote kuhusu bajeti ya malisho. Na kwanza, nini hulifanya zao liwe nzuri la malisho?
Naona Zainabu amepanda napier grass ya ng'ombe na amepanda pamoja na desmodium. Napier grass hii itampatia ng'ombe wake energy, kukua, kufanya kazi, kumpatia maziwa. Sasa akichanganya na hii desmodium, hii desmodium ina protein nyingi kuliko Napier grass. Kwa hivyo akikata pamoja anapata lishe iliyo bora kwa ng'ombe wake. Lakini hapa Zainabu ana ugonjwa ambao tunaita stunting disease. Huu ugonjwa unasambazwa na wadudu ambao wanakula mimea. Sasa huyo mdudu akija hapa akaula huu mmea, atabeba huu ugonjwa na itaingiza katika hii ambayo iko na afya. Inaenda ikipunguka mpaka itafika kiwango kile.
Inakuwa hasara.
Sasa ikifika kiwango hiko hawezi kulisha ng'ombe.
Nyasi kidogo husababisha maziwa kidogo. Je, kuna suluhisho kwa nepia iliyoathirika na ugonjwa wa kudumaa?
Hapa Tony tuna nyasi ambayo tunaita Brachiaria, na hii haishikwi na huo ugonjwa. Na pia katika protein iko na protein ya juu zaidi kuliko Napier grass. Sababu wakati Napier grass iko na kama 7%, hii itakuwa na 15-16%.
Brachiaria inaonekana ni mbadala mzuri wa nepia, lakini kuna mbadala wa Desmodium?
Tunaona mmea ambao unaitwa Calliandra. Calliandra ni mmea ambao una protein nyingi, ukiumanage vizuri unakupatia matawi mengi na unakupatia chakula cha ng'ombe cha kutosha.
Robo tatu ya malisho inapaswa kuwa zao lenye protini kwa wingi kama kaliandra na Desmodium. Lakini kama tulivyosema hapo awali, kupata uzalishaji mkubwa wa maziwa sio tu kiwango cha malisho, inajumuisha kiasi pia.
Jambo la kwanza ambalo Zainabu anahitaji kufanya ni kufanya feed budget.
Na atajuaje ng'ombe anahitaji lishe kiasi gani?
Haya, kwanza ili Zainabu aweze kufanya estimate ya ng'ombe atahitaji kiasi gani, lazima ajue uzito wa ng'ombe huyu.
Kupima uzito, kwanza zungusha mkanda wa kupimia kuzunguka kifua cha ng'ombe nyuma ya miguu ya mbele. Huyu ng'ombe ni sentimita 168. Tumia meza ya kubadilisha kujua uzito. Sentimita 168 ni sawa na kilo 379. Ng'ombe anatakiwa kula 3% ya uzito wake kwenye lishe kavu. Hiyo ni kilo 11. Zidisha mara 6 kupata uzito wa malisho mabichi. Hii inakuwa takribani kilo 66.
Kila siku kutoka Jumatatu mpaka Jumapili. Ya pili, ayavune majani yake wakati unafaa. Ikifika mita 1, hiyo ndio wakati wa kuvuna nyasi yako. Usiwache ikazidi pale, sababu ubora unaanza kushuka.
Wataalamu walinisomesha kwa lugha yenye naelewa na nilielewa vizuri sana, nikaipenda.
Tunakupenda pia Zaina. Na kwa mwonekano, Karis anapenda kazi yake pia. Kitanda kizuri. Hakuna tena baridi kupitia kuta. Na banda limeinuka kuwaweka ndama wasafi.
Wale ndama haswa nilikuwa nawapea maziwa kidogo sana, lakini saa hizi nimeona mtaalamu alinifunza ndaongeza kiwango fulani. Hiyo itasaidia ndama kuwa na nguvu, alafu wawe wakubwa haraka.
Na hao wanakuja ndama. Hivyo hivyo Tony, hivyo hivyo wasaidie. Kazi ya siku zote kwa ajili ya Shamba Shape Up.
Lakini usibanduke, kuna mengine mengi bado yanakujia. Karibu tena.
Kwenye Shamba Shape Up.
Tuko Bungoma na mkulima Zaina Atieno
Tumeona jinsi ya kuongeza uzalishaji wa maziwa kwa kuwapa ndama mwanzo mzuri wa maisha,
na kuhakikisha wanapokuwa wakubwa malisho yao ni mengi na yenye virutubisho. Lakini pia tunataka kujua kuhusu kuondoa wadudu kwenye mboga mboga.
na jinsi chama kinavyoweza kusaidia kupata jiko la presha la umeme.
Basi bila kupoteza wakati wowote, twende kazi.
Twende kazi.
Tunataka kumsaidia Zaina kwenye mboga mboga zake. Hivyo tumemwalika Watonyi Levi kutoka Fadhili Afrika kufanya kipimo cha udongo. Ni hatua ya kwanza na muhimu sana katika kuhakikisha mazao yana afya na kutoa mavuno mengi. Baada ya sampuli za udongo kukusanywa, Levi anatumia kifaa cha mkono cha AgroCares kurekodi udongo na kutuma taarifa maabarani kwa ajili ya uchunguzi. Yote haya bila kuondoka shambani.
Levi, naona uko tayari kutupatia majibu.
Yes. Ndivyo.
Alright. Inachukua dakika 20 tu kutumwa majibu ya kipimo cha udongo kutoka maabara kurudi kwenye simu ya mkononi ya Levi iliyounganishwa katika kichapishi kidogo.
Ukiangalia mchanga yake iko sawa kwa mahindi.
Naona pia hapo viazi, maharagwe, mboga mboga
Viazi iko, maharagwe iko na mboga. Utaona hapo chini kabisa inakuonyesha kilogramu yenye unahitaji. Utaona ya organic matter
850
na lime 250.
Aha. Zaina anahitaji kuongeza chokaa ya kilimo mwezi mmoja kabla ya kupanda, kwani udongo wake una uchachu au asidi nyingi visivyofaa kwa mboga mboga. Anapofanya hivi atapata mazao mengi, lakini tu kama ataepuka wadudu na magonjwa.
Zainabu, na huu mto mwauhitaji?
Na hii mto inaitwa mto Malakisi.
Mwatumia maji yake?
Natumia maji yake, inanisaidia wakati ya kiangaza, nachota maji nikimwaga kwa mboga zangu ili zisikauke.
Na ulisema mboga zako ziko na changamoto.
Saidi mboga zangu ziko na changamoto ya wadudu, wadudu wanaharibu sana.
Twende tuzione.
Haya.
Wadudu wanaweza kuwa tatizo kubwa, kuharibu zaidi ya 40% ya mazao ya chakula duniani. Hivyo natumaini tunaweza kusaidia kupata suluhisho.
Hizi ndizo sukuma wiki zangu. Zimelemewa na wadudu.
Na sasa ushai kusikia kuhusu push-pull ya mboga?
Bado.
Basi utaenda kuonesha filamu kidogo hapa. Hapa kuna filamu ambayo iko na jamaa mwingine ambaye mimi napenda sana kumtazama. Wamjua huyu jamaa? Wamfahamu?
Ni wewe.
Acha tutazame.
Smart.
Karibu katika teknolojia ya push-pull, sukuma vuta. Nina mtaalam Dickens Nyagol kutoka ICIPE, the International Center for Insect Physiology and Ecology, akishirikiana na mkulima John Otiep.
Unaweka desmodium katikati ya kila laini kwa sababu desmodium ndio itatoa harufu ya kufukuza wadudu. Na pia inaongeza rutuba. Sasa mahindi na mboga yote inapata ile rutuba imewekwa chini kwenye udongo. Na pia vile inatumika hapa, chakula yenye imetoka hapa itaenda kwa binadamu na pia inaenda kwa mifugo.
Kitu ambayo tulikuwa tunakusumbua sana ni mambo ya madudu. Hizi madudu ni kama Diamond black moth, aphids na fall armyworm also. Tukaona hii inaweza kuzuia hizi tabu za madudu kama hizi. Tangu nilipanda hizi mboga zangu sijawahi tumia dawa zozote ya kuspray ku control hizo madudu.
Push-pull, sukuma vuta ni teknolojia iliyoanzishwa na ICIPE katika shamba lao kwenye kituo chao huko Mbita Point katika kaunti ya Homa Bay. Wamegundua wadudu wengi waliopo Afrika wanatoroshwa na Desmodium, lakini wanavutiwa na nyasi za Brachiaria. Hivyo, Desmodium ikipandwa pamoja na mahindi au mboga mboga inasukuma mbali wadudu ambao wanavamia mboga mboga. Lakini wakati huo huo, Desmodium inavuta wadudu wenye faida ambao wanasaidia kulinda mboga mboga. Kama Brachiaria ikipandwa kuzunguka shamba, inavuta wadudu. Lakini hiyo siyo faida pekee ya kupanda Desmodium.
Hii Desmodium inaongeza rutuba, inaongeza ile nitrogen kwa udongo.
Udongo.
Kweke inamea tu mahali iko nafasi, wanapata jua.
Jua.
Lakini hii kama imesha tambaa ndani ya shamba, sasa kuna kweke inaweza kumea huko. Kitu itarudisha wewe kwa shamba ni kupalilia. Sasa ni zero tilling.
Mboga mboga zinazoweza kunufaika kutokana na teknolojia push-pull zinajumuisha sukuma wiki na kabeji, nyanya, vitunguu na mboga za kienyeji kama managu. Desmodium inaweza kusaidia kulinda mahindi pia. Wakulima wanaweza kupanda Desmodium, mahindi na mboga mboga na kisha kuongeza mavuno yao kwa kupanda mboga mboga katikati ya msimu wa mahindi. Kwa ajili ya push-pull kufanya kazi, panda Desmodium, mboga mboga na mahindi katika mishororo ya kipishana, kila moja sentimita 37 kiumbali. Kama chaguo, panda Brachiaria au nyasi ya nepia kuzunguka mwisho wa shamba.
Sasa unaona hii bila iko. Sasa tunatumia kwa boma na surplus tunapeleka kwa Kwa soko, hata kwa shule mahali watoto yangu anasoma. Sasa badala ya mtoto kufukuza waende nyumbani kuleta pesa, mimi ni supplier, anaangalia tu ati huyu amesaleta kilo fulani, mimi ndio tena tu mimi nadai hawa pesa. Yeah.
Kwa hivyo hii inagharamia school fees.
Yeah.
Jambo mzuri sana.
Yeah.
Vema sana. Asanti kwa teknolojia ya push-pull. John sio tu ana mboga mboga kwa ajili ya matumizi ya nyumbani, anaweza pia kutumia kulipa karo za watoto wake. Na inaonekana wanafunzi wanafurahia huu mpango pia. Kwa taarifa zaidi, wasiliana na Isipe au iShamba. Si unaona sasa utaweza kufanya hivyo.
Nitaweza
Alafu mimi nakuhakikishia kwamba tukirudi tena wakati mwingine tutakuta mboga zako ziko katika hali nzuri.
kabisa, nitaiweza.
Sawa sawa.
Mboga napanda tofauti tofauti, zingine nakula, zingine nauza, na hizo pesa zinanisaidia kwa upande mwingine.
Shamba, shamba shape up. Shamba Shape Up imebadilisha kilimo, imeleta mabadiliko. Kilimo, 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 kilimo ndio uti wa mgongo nchi zote duniani. Kilimo, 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 kilimo ndio uti wa mgongo nchi zote duniani. Shamba, shamba shape up. Shamba Shape Up imebadilisha kilimo, imeleta mabadiliko, imebadilisha kilimo, imeleta mabadiliko. Naishi maisha mazuri juu ya shamba, naipenda, inanilisha.
Shamba langu, shamba langu, shamba langu, Shamba langu, juu ya shamba langu, ninaishi vizuri, shamba langu, juu ya shamba langu, ninasomesha watoto, shamba langu, juu ya shamba langu, nimenunua pikipiki, shamba langu, juu ya shamba langu, nimenunua gari nzuri, shamba langu, juu ya shamba langu. Nimejenga nyumba ya kifahari.
Wewe hapo nyumbani unaweza kufanya vizuri kuliko sisi.
Jiunge na mwito wetu wa kushindana wa Shamba Shape Up.
Tutumie uchezaji wako bora kwenye WhatsApp kwa nambari 0748153120 au tagi Shamba Shape Up kwenye andiko lako la mtandao wa kijamii.
Jukumu langu la mwisho siku ya leo ni kuona jinsi ninavyoweza kumsaidia Zaina na kina mama wa kikundi chake cha kuwekeza akiba kupata jiko la umeme la presha. Na tumemwalika mtaalamu Dorothy Atieno kutoka Nyalore Impact kutusaidia namna gani.
Wamama wapendwa, habari zenu?
Mzuri.
Zaina, wakati tulipoanza, tulipokuja, ulituambia kwamba kuna changamoto moja mbili tatu ambayo unapitia wakati unapopika.
Naam. Wakati ninapika kwa jikoni yangu huwa ninatumia kuni. Changamoto ni moshi mingi. Nasikia inaniletea kukohoa na familia yangu, kifua inauma.
Mnasumbuka. Na wamama wengine pia nyinyi mnapitia hiyo?
Tunakohoa, tunapika chafya, hata tunalia machozi. Ukitoka huko unafikiria niko nalia, kumbe ni kupika.
Kwa hivyo mnasumbuka sana. Na nyinyi wote mnatumia kuni? Sasa niko na swali. Hii kuni kwa wale ambao pengine hawana mti ambao wanaweza kukata, mnaitoa wapi?
Tunanunua
Haya. Sasa kwa siku pengine unataka kupika chakula kiamsha kinywa, upike lunch na upike chakula cha jioni. Unatumia kuni ya kama pesa ngapi, Zaina?
Vitu tatu kwa shilingi 10.
Haya, kwa hivyo sasa unataka kupika asubuhi kiamsha kinywa, lunch na usiku. Unatumia pesa ngapi?
Ni shilingi 200 kwa siku.
200 kwa siku. Haya, 200 kwa siku, weka siku 7 ya wiki. Hiyo ni pesa ngapi?
1400.
1400. Haya, hiyo ni pesa. Alafu sasa upige kwa mwezi uniambie hiyo ni pesa ngapi wa mama wenzangu. Hiyo si ni pesa mingi?
Yeah.
Na wamama sisi tunajulikana kwa kuokoa pesa. Tunataka tuokoe pesa tuweze kufanyia mambo ingine.
Najua kitu ya kwanza, kitu yenye ilituleta pamoja ni kufukuza umaskini. Kwa sababu tunajua sisi akina mama tukiwa mahala pamoja hatulingani kwa mapato.
Kabisa.
Hata vitole kwa mkono havilingani. Sasa tunapokuja pamoja tutasemezana na tuna kitu yenye tutafanyia pamoja ili kila mtu afukuze umaskini kwa nyumba
Kabisa. Unaona wamama wamejimudu hapa. Dorothy?
Sasa kitu ya kwanza tuko na merry-go-round, tuko na table banking, na tuko na vitu vyenye tunaweza lima kwa mashamba yetu, alafu ndio tulete
Kabisa.
Pesa.
akiba.
Leo nimewatembelea hapa na nimekuja kuwaambia juu ya jinsi ya vifaa vingine ambavyo mnaweza kuvitumia ambavyo havina madhara haya yote ambayo mnapitia. Hii haina moshi, hamna mashida mingi ya kwenda kutafuta kuni, ndio uje utafute maji, ndio upike, mzee anangoja chakula, mtoto analala njaa. Leo hiyo ni kama tunataka kuiambia kwa heri. Tuko na kifaa hapa ambacho kinatumia umeme kupika. Unaweza ukakitumia kama jiko yako ya kupika na pia kuchemsha yale chakula ambazo zinachukua muda mrefu kupika kama maharagwe, mahindi, viazi tamu.
Kuna pesa fulani huwa mnatoa kila mwezi, ile ya chama. Inaweza kwa jambo zuri sana pengine kama mnaweza toa hiyo pesa iende pengine kila mmoja aweze kuwa na pressure cooker yake. Inaweza kuwa jambo la maana
sana.
Najua akina mama mara mingi tumejaa upendo sana kwa watoto wetu, kwa waume wetu, kwa watu wengine wote, lakini tu huwa tunajisahau. Hata sasa nimesikia lengo lenu la kukuja pamoja ni kujiinua mtoke kwa umasikini, lakini hamujafikiria afya yenu. Na hiyo ni ya muhimu sana kwa sababu nani ambaye anaumia kwa ile moshi?
Kabisa. Ni mama.
Mama.
Ni mama. Na unapikia nani?
Wa familia.
Familia. Kwa nini mama aendelee kuishi na afya mbaya? Kwa sababu anapikia familia yake. Kwa hivyo leo hapa tumekuja kusema kwa heri kuni, karibu pressure cooker na afya nyumbani.
Pressure cooker.
Upendo wa kina mama.
Upendo na maendeleo.
Tunaweza kupika mchuzi, samaki, nyama au kukaanga chakula kutumia jiko la umeme la presha. Lakini leo tunaenda kuonyesha tu kupika kinachopendwa na familia, ugali.
So tutafunika, tungoje maji yetu ichemke, alafu tutasonga ugali wetu.
Imechukua dakika chache tu na maji yanachemka vizuri.
Tukishahakikisha tumeongeza unga kwa maji mpaka ile kiwango ambacho tunataka, tutaifunika tuiache iive. So tena tunapoifunika hatutaweka pressure.
Inachukua dakika 7 hadi 10 kwa ugali yetu kuwa tayari. Na kulinganisha na shilingi 200 kwa siku za kutumia kuni, hiki chakula kinagharimu chini ya shilingi 10 tu kwenye stima. Lakini ladha halisi bado ipo. Kina ladha gani?
Imeiva.
Tumepika ugali ambaye imeiva bila machozi, bila makamasi, bila kifua, bila kukohoa.
Ndio. Machozi. Kohoa.
Ugali imeiva kwa muda mfupi, kwa njia safi.
Wow. Tumefurahia ugali ni tamu.
Umefurahia kabisa?
Ni tamu.
Upendo wa kina mama.
Upendo na maendeleo.